Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Salimia bibi. Siwezi kuwafikia salimia.
Amen. Amen.
For you to be a man of God, you don't have to be working.
Kwa kuwa mtumishi wa Mungu si lazima uwe mfanyikazi, ni uwe mtumishi wa Mungu tu wa kukaa mvivu na kungojea tu sadaka peke yake kila siku, kila mmoja.
You just need to be a man of God and sit down at home and be busy waiting for offerings every day, every day. They don't know that you can be a servant of God.
Hawajui kwamba unaweza kuwa mtumishi wa Mungu na kuingia ofisini kufanya kazi na kuhubiri Injili na kuingia sehemu zingine na kuambia juu habari za Mungu na kuingia maofisini na kuongea neno la Mungu na kisha bado ukiwa umesimama tititi kwa vijana wa rika dogo, vijana, inawezekana
My God, and enter in offices and declare the word of God. And enter in places and declare the word of God. And enter in offices and speak the word of God and still stand sure. Young people, young people, young people, it is possible to cause Lungalunga upside down
kusababisha Lungalunga ipinduke kifudifudi kwa sababu ya Mungu.
because of God. It is possible to enter in crusades and preach the gospel.
Inawezekana kuingia katika mabadiliko na kuhubiri Injili.
It is possible for us to preach the gospel without being tired.
Inawezekana kukimbilia kuhubiri Injili pasina kuchoka. Inawezekana, inawezekana, inawezekana.
Very possible. Young people, it's possible.
Vijana wenzangu, nawaambia inawezekana.
I want you to turn this place upside down.
Tamani muibadilishe Ngathini juu chini.
Ngathini, it is a small village.
Ngathini ni kakijiji kadogo, kakijiji tu kadogo.
A small village. Let me give you a testimony. For the past 20 years,
Kwa miaka 20 iliyopita
I've never seen any crusade ikifanywa pale town Ngathini.
sijaona mkutano wa hadhara ya Injili ukifanyika pale kijijini.
So I was asking myself questions.
Kwa hiyo nikawa najiuliza maswali, ni nini inaendelea?
What is the reason? And because I'm a close friend to most of the pastors,
Kwa sababu mimi ni rafiki wa wachungaji wengi, huwa naongea na baba zangu na nauliza wachungaji.
we always talk. So one pastor said this. One pastor told me this.
Mchungaji mmoja akaniambia hivi, Ngathini
That in Ngathini, there's a lot of witchcraft here.
kuna uchawi kochokocho.
How can a place have witchcraft? Even men of God fear.
Uchawi gani huo?
That men of God fear.
Kwamba hata watu wa Mungu wanautambua kwamba upo na wanaogopa.
There is no witch that can do anything to a genuine servant of God.
Hakuna uchawi wowote unaoweza kutenda kazi kwa mtumishi wa Mungu aliyesimama na Mungu.
There is no witch doctor
Hakuna kamganga
that can do anything
kanakoweza kufanya kitu
to any genuine servant of God.
kwa mtumishi wa Mungu, nasema wa Mungu aliyesimama na Mungu.
So the more we have servants of God,
Kwa hiyo kwa muda mrefu watumishi wa Mungu,
if we have them many,
kama tunao wengi,
then the glory must be more.
basi ni lazima kama ni wengi nao utukufu wa Mungu uwe ni mwingi.
On Sundays, glory of God in fire.
Utukufu wa Mungu hapa,
Another glory in a church in Juakali.
utukufu wa Mungu mwingine jua kali,
In another church in Mchongo.
mwingine Mchongo,
In another in Ngathini town.
mwingine utukufu kama huo Ngathini, mwingine Chuini.
In another one in Chuini. Where will the demons break?
Sasa utukufu ukiwa namna hiyo, kama ndivyo hivyo, si mapepo atatetemeka wenyewe wakijikojolea tu,
Where will they breathe from?
si ndio?
So I said I will do a crusade in Ngathini.
So nikashindwa kujua
And I said I will do one.
na nikasema basi nitajitahidi hapa Ngathini
I will do a crusade here.
kuhakikisha kama tunafanya mkutano huu, lakini kabla sijakuja, kama ilivyo desturi, nikaondoka
But before I came, as my custom, I left and I hid myself.
na nikajificha pahali, kaenda kule
I went to the forest. I went to the mountains.
kaenda milimani, kaenda kumtafuta Mungu,
My God, seeking the Lord. And I remember the words that I was speaking.
na nikakumbuka maneno niliyotamka kwamba Ngathini itaokoka, Ngathini itaokoka, Ngathini itaokoka, Ngathini itawekwa huru.
Ngathini will be saved. Ngathini will be saved. Ngathini will be saved. Ngathini will be set free. I don't doubt any word that is coming out of this town.
Mimi sina mashaka na maneno yanayotoka ndani
The Lord has genuinely called me.
kwa sababu najua natamka maneno ya Mungu aliyeniita akiwa halisi.
Can I prophesy about Ngathini now?
Naweza kupeana unabii juu ya Ngathini.
Can I tell you about Ngathini?
Nataka nikwambie juu ya Ngathini
Very soon,
Utaona wafanyi biashara wawekezaji wengi sana
Very soon, in this land,
sasa hivi katika ardhi hii ya madini utaona wawekezaji, wawekezaji.
you will see investors. Investors. You will see big shops.
Utaona makanisa makubwa, utaona biashara kubwa.
You will see businesses. Ay, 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 ay. In the realm of the spirit.
Sijui kama unanisikia.
In the realm of the spirit.
Katika ulimwengu wa roho, ninapoangalia kanisa hili, sioni tu mwisho ukiwa pale,
When I look at this church, I don't just see plastic chairs here. I don't see plastic chairs here. I don't see plastic chairs.
Sioni viti vya plastiki hapa, naona viti vya chuma.
I see big chairs. When I look at the pulpit,
Nikiangalia madhabahu, ninaona tiles.
I see tiles everywhere. When I look there, I see fans everywhere.
Nikiangalia, ninaona vipepesi nikipepea.
In the realm of the spirit, the Bible says, we don't live by sight.
Katika ulimwengu wa roho, Biblia inasema hatuishi kwa kuona.
We live by faith.
Asante kwa neno lako, asante kwa ukuu wako Jehova, asante kwa kulituma neno lako likaweze kuponya kanisa. Wacha Mungu wangu nuru yako Jehova ikakupendeza Jehova, ukatembee kwa ajili ya kutimiza neno lako. Tazama mtumishi wako Isaia akatuambia kwamba vivyo hivyo neno lako linalotoka katika
Hey! Ambia Bwana utukufu wako.
halitarudi
Ukanijaa maishani mwangu, ukanijaa ndani ya maisha yangu.
itaenda kutimiza katika
Yes.
Na kutangaza uwe huru. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Yes. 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 Jesus. Jesus. Yes.
Kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana, kwa jina la Roho Mtakatifu.
Yes. Yes. Yes.
7. Uwe huru kwa jina la Yesu.
Yeah, Baba.
Mwache simama.
Yes, Lord.
Wewe jana, leo na hata milele. Unasema unafuatilia neno lako ili Baba ukalitimize.
Yes.
Timiza neno lako katika madhabahu haya, maana hakika Baba imekupendeza.
Wale vijana wale, kuja tu vijana, nataka kuombea vijana. Vijana kujeni uokoke leo. Na uinue mikono. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako mchana wa leo nikikuamini.
Bwana Yesu, niko mbele zako mchana wa leo nikikuamini.
Nimelisikia neno lako na nimeliamini.
Nimesikia neno lako na nimejiamini
Na nimeliamini neno lako.
Na nimeliamini neno lako.
Kuanzia saa hii na kukubali kuwa Bwana wa Mwokozi wa maisha yangu.
Kuanzia sasa hivi kubali kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu.
Futa jina langu katika kitabu cha mauti na uandike jina langu katika kitabu cha uzima.
Futa jina langu katika kitabu cha mauti na uandike jina langu katika kitabu cha uzima.
Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Yesu kuwa Bwana na Mwokozi na maisha yangu.
Kuanzia leo nimeokoka.
Kuanzia leo nimeokoka.
Mimi ni mwana wa Mungu.
Mimi ni mwana wa Mungu.
Nisaidie Yesu.
Nisamehe.
Father, we thank you because of your son. Tangaza ameponywa na amesamehewa dhambi. Katika jina la Yesu, msaidie na mtakase na umtie nguvu.
Yes.
Wapo wale vijana? Wapo wale vijana, wapo wale vijana. Vijana msimame hapo, vijana msimame hapo.